Diamond Platnumz ameweza kumpongeza msanii mwenzake Alikiba kwa kufungua Crown Radio na TV. Diamond Platnumz akiongea na waandishi wa habari ameweza kumpongeza msanii wa Bongo Flava na CEO wa Kings Music Records Alikiba kwa kufungua Crown Media ambayo imebeba Crown FM na Crown TV. Vile vile ametoa ushauri kwake. Lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz amedai haoni kama kuna tatizo Alikiba kufungua media yake. Kwa upande wake Diamond Platnumz amedai kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri sana, huku akidai kwamba binadamu ana mapungufu yake. Kwa hivyo hata hao wasanii Rayvanny pamoja na Harmonize wote anawaitaga watoto wake. Pia Diamond Platnumz aliweza kugusia jinsi gani ambavyo ataendesha tamasha ambalo litafanyika kwa siku ya siku mbili tarehe 26 Aprili na 27 Aprili mwaka huu viwanja vya Posta mkoa wa Dar es Salaam. Diamond aliweza kumpongeza msanii mwenzake Alikiba huku akidai kwamba sio kwamba Alikiba amefungua media kwa kuwa Diamond aliweza kufungua, hapana, ni uwekezaji ambao mtu anaamua kufanya. Lakini kuhusiana kwamba wengi kudai kwamba media sio ya Alikiba, Diamond aliweza kuigusia na hilo kwamba inaitwa, ndio maana inaitwa taasisi. Taasisi au kampuni huwa inakuwa na mtu sio mmoja, inakuwa na watu zaidi ambao wanakuwa wanaweka share zao. Kwa hiyo haoni kama kuna shida kama Alikiba anamiliki, ila kinachofahamika kwamba ni media inayomilikiwa na Alikiba. Aliweza kuyagusia Diamond Platnumz wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari ambao kwa mji wa awali ilidai kwamba mazungumzo yalikuwa yanajulikana kama bosi anakuja. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz anadai Alikiba ameweza kufikia hatua nzuri sana hadi kufikia kufungua hiyo redio na TV ambazo zote mpaka muda huu hazijawa hewani, ila kwa sasa anafanya tu usajili wa watangazaji tofauti tofauti ambao bado hajaanza kuruka.